A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Mwisho wa kunukuu. Sura hii huenda singeni kwenye mazingira yako ya usikivu, uonevu, hata kuisoma, lakini sura hii ni fupi, yenye maana nzito, yenye mazingatio makubwa kwetu sisi wanadamu. Pale Mwenyezi Mungu aliposema wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Mungu anaapa kwa wakati wa alasiri, mwisho wa muda, umri unaoishia, wakati unaokwenda ukingoni, kwamba hakika binadamu yuko katika hasara. Sasa hasara inawavua watu wa aina nne katika vipengele vinne, majambo manne. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema. Kwanza imani, inaanza imani. Je, umeamini? Baada ya kuamini, sio imani peke yake tu. Je, umetenda yaliyo mema? Manake mtu mwingine zakawa ana imani lakini hatendi mema, haifanyi kazi. Mwingine anatenda mema lakini hana imani, haifanyi kazi. Hivi vitu vinakwenda mushabaha, lazima viende kwa pamoja. Sasa watawasau bilhaq, wakahusiana kutenda haki. Sasa hapa ukifungua hii kutenda haki hapa ni kuamrishana yaliyo mema na kukatazana yaliyo mabaya. Sasa watawasau bisabr, Mwenyezi Mungu akasema wakahusiana katika subra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema in aswabaka shay'un fala takul law anni fa'altu kana kadha wa kadha walakin qul qadara Allahu wa ma sha'a fa'ala fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Mwisho wa kunukuu. Mtume anasema linapokukuta jambo usiseme mimi ningefanya hivi na kufanya hivi ingekuwa hivi. Hapo sasa unakaribisha ile neno lau, hakika neno lau taftahu amala shaitani, inafungua sasa milango ya shaitani. Ndugu yangu Muislamu na mu'min, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, kwanza kumcha Mwenyezi Mungu, pili tuangalie vitu vikuu vinne vikubwa sana. Cha kwanza imani, cha pili matendo, cha tatu kuhusiana mema na kukatazana mabaya, na kwenye matatizo tufanye subra. Wasaa mwema.